Kwenye siasa za demokrasia, kwenye shughuli maalum, mitandao lazima itakuwepo. Mtu akigombea udiwani kata ya Nyandekwa kule Igunga, lazima atakuwa na mtandao wake ambao wanamuunga mkono, na wenzake wanaogombea watakuwa na mitandao yao. Mitandao hii itashindana na mtandao wenye nguvu ndio utafanikisha kumweka diwani wao. Hali kadhalika ubunge, kila mgombea ubunge anakuwa na mtandao wake. Hali kadhalika uraisi, kila anayegombea urais anakuwa na mtandao wake kwa wakati ule wa uchaguzi. Sasa sisi tunahusishwa sana na mtandao wa 1995 wa Kikwete.
95, yeah.
Tulikuwa wengi, tuliona kwamba tunamuunga mkono huyu bwana, ukaitwa kwa sababu ni network.
Ndio mtandao wenu ulikuwa huo,
Mtandao maanake ni network ya watu wanao mawazo yao yanayofanana.
network, yeah.
Tukaunga mkono huo mtandao ukashindwa na mtandao wa Mkapa. Mkapa pia alikuwa na mtandao wake ongozwa na Balozi Ruhinda marehemu, wakashinda.
Ndio
Kwa hiyo mtandao unaweza kushinda na unaweza kushinda.
kushinda.
Tukaenda 2005 tukajikusanya tena. Sasa walikuwepo 95 sio lazima walikuwepo 2005, walibadilika watu wengi, wengine wakaenda mitandao mingine, wengine wakabaki, wengine wapya wakaja, kwa sababu katikati hapa chaguzi mbalimbali zinaondoa watu wengi, na pia hapa katikati watu wanakufa, na hapa katikati watu wanaacha siasa.
Ndio.
Kwa hiyo mtandao wa 95 sio 2005, uliundwa mtandao tena 2005 wa kumsaidia Kikwete akapata urais.
Tano.
Ule mtandao kulikusanya watu mbalimbali, na ule mtandao ulikuwa kuwepo mimi, alikuwepo Lowassa, alikuwepo Kikwete, kilikuwa ndio wakuu tuna ushirikiano. Lakini mtandao huo huo baada ya uchaguzi ukaendelea na shughuli zake, hamna tena mtandao. Na ndio maana 2015 Lowassa hakufanikiwa, alifanikiwa Magufuli na mtandao wake ambao ulimuunga mkono. Haiwezekani mtu kwenye siasa za ushindani za demokrasia usio na mtandao, sababu hili sio jambo la jando mama na mtoto tu wanajua, hili ni jambo la watu wengi. Watu wengi wanapokuwepo lazima wanajikusanya, watu ambao wenye fikra zinazofanana wanaitwa mtandao kwenye siasa za ubunge, za udiwani na za urais. Lakini tuchukulie Marekani, mtandao, kuna chama cha Republican na kuna chama cha Democrats. Chama cha Republican kina watu mbalimbali, wengine hawamkubali Trump, wengine wanamkubali. Wale wanaomkubali wanaitwa MAGA, Make America Great Again. Ule mtandao wa Trump ndio ulioshinda, wakamfanya candidate wa Republican. Baada ya yeye kufanikisha, Republican wote sasa wakakusanyika kumuunga mkono Trump dhidi ya Harris ambaye alikuwa ni Democrat.
Yes.
Kwa hiyo unaweza kuchukua mifano ya nchi zote zenye demokrasia na ushindani wa kisiasa, na huwezi kukosa hili neno linaitwa mtandao. Mtandao ni kitu cha kawaida katika chaguzi, lakini baada ya chaguzi huo mtandao unasambaratika. Wakati uchaguzi mwingine ukija, hao watu na wengine wataongezeka, wengine watapungua, watakuja na wao watakuwa watamsapoti mtu fulani. Wale waliosapoti 1995 walimsapoti Kikwete, wengine hawakumsapoti 2005. Na wale waliompinga 95 wengine walikuja wakamuunga mkono 2005. Kwa hiyo mtandao unabadilika, dynamic.
Lakini kuna wengine ambao wanaendelea. Kwa mfano wewe sasa hivi huko kwenye mtandao wote?
Sipo kwenye siasa toka 2011, nimeacha Siasa.
Lakini umekuwa ukitoa maneno ya kisiasa.
Nimetoa maoni, nimekuwa nikitoa maoni. Mtu asiyekuwa na maoni ambaye amekuwa kwenye siasa ana matatizo, sababu vitu vinafanyika na wewe mtu unaona una maoni, unajua vitu vinavyoendelea, unatoa maoni yako, sio dhambi, ni katika kutumikia nchi yako kwa kutoa maoni yako ambayo ni ya dhati kutoka moyoni mwako. Unapoona kitu kinakwenda sivyo, na wewe unaona una maoni yako unayasema. Sasa watu wana haki ya kuyakubali au kuyakataa, lakini haina maana kwamba wewe unafungwa mdomo. Wewe ni katika jamii unaweza kuzungumza kwa capacity yako kama vile mfanya biashara, lakini una maoni kuhusu nchi na jinsi mustakabali wa nchi unavyokwenda. Unaweza kuamua kunyamaza pia. Hiyo ni anataka kufanya, lakini haizuii kwamba kama hauko kwenye siasa ukatoa maoni.
Swala si kutoa, tatizo si kutoa maoni, lakini ni kutoa maoni ambayo yanaonekana kwamba haya yanajaribu kukulinda maslahi yako, na kwa sababu ya kutetea mtandao ambao upo kwa sababu ya faida ya wachache.
Sasa nimesema kuhusu mtandao, nimesema kuhusu siasa na biashara, kwamba hivi vitu haviendani pamoja.
Ndio. Ndio.
Maoni unayotoa ni maoni ambayo wewe unadhani unayaamini. Ukiona kitu kinakwenda sivyo kwa mtazamo wako, utajilaumu sana kama usemi, sababu angalau useme watu wasikusikilize, utasema mimi nimesema yale ambayo naamini. Kwa watu walikuwa na haki ya kuyachukua au kutoyachukua. Mimi ninapotoa maoni yangu, natoa maoni yangu ya dhati kutokana na uelewa wangu kwa jinsi ninavyoona mambo yanavyokwenda, na inapata tabu nikiona watu wanasema vitu ambavyo hata wao wenyewe hawaviamini, lakini wanasema vile kwa kujaribu kuwarubuni watu wetu wa Tanzania. Kwa sababu kuna watu wanajua wanachokisema si sahihi, lakini wanafanya vile kwa sababu za chuki, kwa sababu za uhasama, kwa sababu wanasema si bora tuchome nyumba tu pote. Yani wanaona kwamba mimi kama sipati nilichotaka basi tuchome tu nyumba wote tukose. Sasa sisi kama Watanzania tuna wajibu wa kulinda nchi yetu iwe salama, nchi yetu iwe ya mafanikio. Mimi sitaki kupeleka mbali, tuangalie tu nchi jirani. Nchi jirani tuangalie matatizo yaliyokuwepo nchi zote jirani hizi. Kenya ukiangalia kuna matatizo, ukienda Kongo kuna matatizo, ukienda Burundi kuna matatizo, ukienda Mozambique kuna matatizo. Lazima tujifundishe kwamba kama mtu kuna opinion, una maoni kuhusu mambo yanayofanyika labda si sahihi, ni vizuri kuyasema, yasije mambo yakaharibika. Alafu kwa sababu lakini ningesema labda ingesaidia. Kwa hiyo unatoa maoni yako kama raia, mimi natoa maoni yangu kama raia,
Sio kama mwanamtandao.
sio mwanamtandao. Nimeshasema mtandao ulikufa uchaguzi unakwisha, na sina mahusiano wala mawasiliano na yoyote yule.
Ndio, lakini Rostam, kwa sababu umekubali kwamba ulikuwa kwenye mtandao huu wa 95, 2005, ulikuwa vizuri. Je, ni kweli kwamba mtandao huu mlikuwa na mipango ya kusema amalize Kikwete achukue Lowassa?
Hapana, hapana, hatukuwa na hilo, lakini tukumbuke kwamba Lowassa na Kikwete wote waligombea urais 95. Kwa hiyo wote walikuwa
Na ari ya kutaka kuongoza.
maamuzi ya kutaka kuwa rais. Kwa bahati mbaya Lowassa akakatwa, akaamua kumuunga mkono Kikwete. Kwa hiyo sio kwamba ilipangwa kwamba akitoka Kikwete aje Lowassa, lakini Lowassa alikuwa na ye mwenyewe ana ambition za kuwa rais 95.
Sasa huwezi kumnyima mtu haki ya kitu anachokitaka. Kama alitaka kugombea 2015 ni haki yake, hamna mtu anaweza kumkataza, kwa sababu yeye sio kwamba ameibuka tu akataka kugombea. Aligombea 95 hakufanikiwa, akamuunga mkono Kikwete. Baada ya Kikwete akaona labda nijaribu tena, hakufanikiwa. Yameisha, mambo yanaisha hapo, hayaendelei tena.
Ulikiri au umesema umetuarifu kwamba ulikuwa kwenye kambi ya Lowassa ya sasa 2015 ambayo baadaye ilishindwa. Mmoja wa watu ambao walikuwa kwenye mtandao wenu ni huyu ambaye alikuwa rais ni anaondoka, lakini inaonekana hakumuunga mkono mwanamtandao. Hili halikuwapendeza.
Ndio maana mtandao unabadilika. Ndio maana nasema mtandao wa 95 sio mtandao wa 2005, sio mtandao wa 2015. Mitandao inaenda inabadilika. Kwa mtu anayesema mtandao hivi toka 95 wana ajenda yao. Sasa hiyo inajibu swala lako kwamba huu mtandao ulikuwa wa Kikwete, Lowassa, Amina. Lakini mwanamtandao mmoja akatofautiana na mtandao na mwanamtandao mwingine, hakumuunga mkono. Inaonyesha wazi kwamba mitandao hii inakuwepo wakati wa uchaguzi, na kila chaguzi mitandao hubadilika kutoka udiwani, ubunge na urais. Hivi ni vitu dynamic, sio vitu vilivyoganda. Kwa mtu anaposema huu mtandao ni hatari, umekuwepo, una ajenda. Sasa huyu ni mtu anayetaka kupotosha au haelewi mambo mawili, au haelewi maana mtandao, kwa sababu nimesema mtandao nchi zote, kwenye demokrasia yoyote, kwenye siasa yote ushindani, kuna mitandao. Huwezi kuepuka mitandao. Usipokuwa na mtandao, maanake wewe hutaki kushinda, au wala huwezi kupata kura. Pata kura yako na mke wako, huwezi kupata kura kwa sababu unahitaji marafiki wale ambao wanakubaliana na hoja zako na ajenda zako ili uweze kufanikisha shughuli. Ndio maana ya mitandao katika chaguzi hapa na nje ya nchi. Hamna mahala tofauti. Uingereza, Marekani, Sweden, Norway, Germany, France, South Africa. Mbeki alikuwa na mtandao wake, Zuma na mtandao wake, Ramaphosa na mtandao wake, Ruto na mtandao wake, Uhuru na mtandao wake. Hii ni kawaida kabisa ya siasa za ushindani.
Lakini kuna
Watu ambao wanasema pasio na mtandao, manake ni kwamba hawataki ushindani. Hawa wanaitwa ni dictators, ni fascists. Wanataka iwe ni selection na sio election. Ukitaka election lazima uwe na mtandao, huwezi kuepuka. Sio dhambi, ni halali kabisa, lakini mitandao inakwenda na mitandao nimesema na narudia, mitandao inaibuka wakati wa uchaguzi na inakufa baada ya uchaguzi. Hamna mtandao wa udugu.
Sasa labda tu kama unaweza kudokeza tofauti gani ambayo ilikuwa kati yenu nyinyi wana mtandao huu ambao wengi waliutegemea kwamba 2015 mngekuwa pamoja, lakini mwenzenu akaondoka, kwa maana ya Kikwete. Tofauti gani ambayo ulikuwa nao nyinyi ya kiitikadi iliyokuwa tofauti iliyowafanya msikubaliane?
Unajua, ndio maana nasema hivi vitu ni vinabadilika. Siwezi kujua kilichosababisha kwamba mmoja hakumuunga mkono mwenzie, lakini ni wazi kwamba mawazo yasipofanana hamwezi kuwa mtandao mmoja. Mnaweza kuwa mawazo yenu yalifanana mwaka jana, lakini mwaka huu mawazo yenu yakatofautiana kutokana na baadhi ya matukio ambayo yametokea au baadhi ya maamuzi ambayo mmoja amefanya au mwingine amefanya, no matter what. Ndio maana watu wengi tu, Membe alikuwa kwenye mtandao wa 95 lakini hakuwepo kwenye 25, huyu na yule. Wengi tunaweza kutoa mifano ya watu wengi sana walibadilika, walibadilisha maoni yao baada ya muda, kwa sababu tunasema kwenye siasa 7 days is a long time. Waingereza wanasema siku 7 Ni nyingi mno kwenye siasa. Sasa ukishajua kwamba siku 7 ni nyingi mno kwenye siasa, ujue kila kitu kinaweza kubadilika kwa muda mfupi sana. Huwezi kumlea hata mtoto wako, unaweza kuwa mmekubaliana leo, lakini akishafika miaka fulani anakuwa anatofautiana na wewe katika baadhi ya vitu. Hali kadhalika katika maisha ya mwanadamu, jana marafiki, leo sio marafiki, kesho ni adui. Sasa mtandao ambao umeganda pale pale toka 95, hawafi watu, hawatoki kwenye siasa, watu ni wale wale, wana ajenda ile ile. Sasa hizi ni porojo za kuwadanganya watu wasiojua, na ni burudani kwa watu wengine. Ni burudani kwa sababu wanasikiliza kama vile unaangalia series vile, kitu gani kitakuja kesho, lakini haita.
Kuna wakati Rostam ulitoa kauli kidogo ilikuwa kali, kama vile kwa umekasirika na kitu. Ulisema kwamba wewe huwezi kupiga simu, huwezi kwenda mahakamani ambako watu wanapigiwa simu kufanya maamuzi. Je, una wasiwasi kwamba katika hali hiyo ya mtiririko wa aina fulani kuna mihimili mingine hapa inakuwa haina nguvu kuliko mihimili ambayo inatawala?
Nilikuwa nazungumzia kwa huyo mwekezaji wa nje ambaye hatujui vizuri, anapokuja hapa kuwekeza, ni kawaida kabisa kimataifa kwamba atahitaji kwamba panapotokea na kesi. Ndio maana watu wanapokwenda kuwekeza Uingereza wanasema kama kutakuwa na mgogoro, basi International Court of Arbitration ndio itatue.
ndio itatatua,
Hii ni kawaida.
Ndio.
Hata mimi nikienda Marekani leo, nchi kubwa kama ile, nikitaka kuwekeza nitasema kwamba kama kuna mgogoro tuende kwenye International Court. Siwezi kuamini kwa sababu sio nchi yangu ile. Unajua?
Najua.
Sasa hapa ni kwangu, lazima niamini mahakama yangu.
Haitakuwa vizuri tumalize mazungumzo haya bila kuzungumzia kitu la ambacho kinazungumzwa sana cha katiba. Nini mawazo yako kuhusiana na swala zima la katiba, mabadiliko ya katiba? Umekuwa mbunge, umekuwa nafikiri wakati wote hili lilikuwa linazungumzwa.
Katiba sio Biblia wala Korani.
Ni kweli.
Mazingira yanapohitaji, lazima ili jambo linaangaliwa. Sikubali kufumua katiba, lakini naona kwamba panapotokea haja ya kubadilisha baadhi ya vitu kwenye katiba ili kukidhi mahitaji ya wakati ule, ni jambo la busara. Ni jambo la busara kabisa, wala sio jambo la kuliogopa. Na nimeona kwenye manifesto ya CCM wamekubali kwamba katika miaka hii inayokuja mitano swala la katiba litaangaliwa. Kwa hiyo ni wazi kwamba mahitaji ya nchi yanabadilika kila baada ya muda.
Na binafsi nadhani mahitaji yapo sasa
Mahitaji siku zote
ya kufanya mabadiliko katika katiba
kutokana na nchi inavyokwenda, hali ya kiuchumi, hali ya kisiasa, obviously mabadiliko lazima yatakuwepo tu, lazima yaje, haiwezekani yakaganda. Ni wazi.
Kwa hiyo kelele za wale wanaopiga kelele za kutaka mabadiliko ya katiba inabidi wasikilizwe.
Well, kelele na hoja ni vitu viwili tofauti.
Hizo hoja basi.
Hoja za kukaa juu ya meza, kujadiliana kwa ustaarabu na kushirikisha stakeholders wengine ni jambo la busara.
Lakini kumbuka kwamba kulikuwa na kipindi watu walikishafika pale wakakutana, bunge la katiba liendeshwa kwa muda,
Kwa bahati mbaya sana halikufikia
mwishoni.
Lakini naamini kwamba likifanyika tena tuombe Mungu kwamba lifanikishe mpaka mwisho.
Mwisho kabisa tuko kwenye tayari vuguvugu la uchaguzi mwaka huu, na uangaliaje?
Mwaka huu mimi ninachoweza kusema ni kwa record ya Ya Mama Samia Suluhu Hassan speaks for itself. Inajisemea yenyewe kwa maana ya kwamba kazi kubwa imefanyika ya maendeleo ya nchi. Maridhiano, mahusiano yamekuwa bora zaidi kuliko wakati yeye anachukua nchi. Sasa hii ni safari ndefu, inawezekana hiyo safari hatujafikia hayo maridhiano na maelewano kama tulivyopenda, lakini at least ile safari alianza kwa dhati kabisa, na pametokea hapa na sintofahamu kidogo hapa katikati kutokana na siasa za vyama mbalimbali, lakini nia yake ninavyoiona mimi na kwa dhati kabisa angependa kuona nchi ina maridhiano, ina mahusiano mazuri, na kwa kiasi kikubwa sana mtazamo wake ameukita sana katika maendeleo ya nchi. Tuseme kwamba kwenye shughuli ya maendeleo Rais Samia amekuwa katika marais bora tuliowapata nchini kwa kuleta wawekezaji, kwa kuhimiza wawekezaji wa ndani, na tunaona sisi wenye kusoma statistics za uchumi, unaona kabisa investment FDI imeongezeka, foreign direct investment, unaona kabisa economic growth imepanda, unaona kabisa shule zinajengwa, hospitali zinajengwa, barabara zinajengwa, madaraja yanajengwa, unaona kabisa maendeleo. Sasa haya yote huwezi kuwa mtu perfect. Kila mtu huwezi kusema mtu atakuwa 100% katika kila kitu, lakini kwa kutokana na rekodi yake ya mafanikio ya maendeleo ya kutuletea uchumi unaokua kwa takwimu nzuri, Mama Samia amejitahidi sana kurudisha confidence ya wafanyabiashara wa ndani na wafanyabiashara wa nje na kufanya biashara bila matatizo kokote.
Moja ya shughuli za afya ambazo umezungumzia ni juhudi ambazo serikali inataka kufanya kuhusiana na bima ya afya. Na kuuliza hivi kwa sababu hili linaonekana wewe ni miongoni mwa wale wa mawazo ya mwanzo sana ulipokuwa mbunge. Kwa hali ilivyo, lakini bado unaona kuna kama kushindwa kwa njia moja au nyingine, na mawazo mengi tu yanakuja hivi. Unapoliangalia na wewe ukiwa mwanzilishi wa wazo hili, unaona ni wapi panapokuwa ni tatizo na kweli itafika kufanikiwa? Kwa sababu kwanza nchi nyingi za dunia zimeshindwa sana kuwa na mafanikio haya, na katika nchi changa kama ya kwetu, katika kufanana na uwezo wetu wa kifedha, swala hili linaweza kuwa bado lina matatizo na utata mwingi.
Ndugu Tido, nashukuru kwa hili swali. Kwanza nikiri kwamba mimi ndio muasisi wa Bima ya Taifa NHIF, na nilikuja na wazo hili wakati Rais Mkapa akiwa rais, na mwanzo lilipigwa vita sana kwamba haliwezekani. Kwa bahati njema mimi nikalianzisha kule kwetu Igunga, na mzee Mkapa alivyokuja Igunga na kuona mafanikio yetu, ndio akaniambia, bwana, naomba sasa turola hili jambo, tukae tuangalie namna ya kulifanya liwe la taifa. Na ndio maana mzee Mkapa hata kwenye kitabu chake anakiri kwamba muasisi wa jambo hili alikuwa Rostam Aziz, sio mimi najisemea.
Kitabu kinasema ndio sana limo hili jambo ndio.
Kinasema wazi Sasa Tanzania ni nchi yenye watu wengi na watu wengi hawana uwezo mkubwa kifedha. Kwa hiyo changamoto za bima hii ya taifa ni kitu ambacho kitakwenda na kuboreshwa na kuboreshwa mpaka hatimaye kiweze kuwa mafanikio. Changamoto iko wapi? Changamoto ni gharama.
Siku zote changamoto ni gharama. Unaweza kuwa na wazo zuri sana, lakini kama gharama ni kubwa kuliko uwezo, unapata changamoto. Sasa suluhisho liko wapi? Suluhisho ni kukuza uchumi. Ndio maana mimi ninaposema kwamba rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amejitahidi sana kukuza uchumi, pamoja na kwamba ukikuza uchumi haya yote yanatatuliwa, yanaboreshwa. Uchumi kiasi ukikua, GDP ya nchi ikikua, pato la taifa likikua, mapato ya nchi yakikua, maana yake ni kwamba serikali inakuwa na uwezo zaidi wa kuweza kubudget hela za kutosha katika kusaidia bima ya taifa iweze kufanya kazi vizuri zaidi. Kwa issue hapa ni uwezo wa kifedha, na huo uwezo wa kifedha hauwezi kutatuliwa isipokuwa tu uchumi ukiendelea kukua na kodi ikaendelea kuongezeka, ndio uwezo wa nchi unakuwepo katika kuhudumia wananchi wake katika sekta hii muhimu ya afya. Kwa tuombe Mungu kwamba uchumi wetu uendelee kukua, uwekezaji uendelee, kodi ipatikane kwa wingi zaidi, ili serikali iwe na uwezo wa kufanikisha hii sekta muhimu ya afya kwa kupitia bima ya taifa.
Kwa hiyo kwa sasa kidogo unaona kuna utata wa kuweza kufanikiwa.
Sio kuna utata, kuna.
Hello, welcome back. JEB Village, what country are you watching from? Today we will show you Africans who eat fish with electricity. African life in the village. They cook good fish, but with electricity. Have you ever eaten it? It's really strange, but it's nice because they eat happily and they also feel the whole world is theirs. It's amazing that this African community uses the same culture of believing that food cooked by a beautiful black woman is tastier, and men like to marry black women because they grow hotter in the country. What are your cultures? After cooking, they must be called old people so that they can eat here. What you are looking at is a fish with electricity being cooked. These fish are found in a well in Tanzania, Africa. The African community prepares food together. They sit and eat. When they start to eat, they eat with love and solidarity. They like to eat fish and other things. Surprisingly, this community believes that black women are the most popular for men to visit cities with black women because they believe that these women are hotter. For example, if you look at this girl who cooks, she is a black girl. Because they like women like this, they believe that a girl like this, her food will be tastier because she cooks more calmly. And when she cooks, she cooks with a beautiful smile. Many people like girls like this more. Men collect cows and visiting families with daughters who are getting married. The surprising thing is that these fish are famous for their sweetness, even though they are electric fish. These fish are found in Tanzania, mainland Africa. Very attractive. If you look at her, like this one who cooks, she is really beautiful. Africa is famous for having very beautiful women. Have you ever been to Africa? If you haven't been, tell us what country you are watching us from. Please count. Scrub Channel. There's so many things today. In addition to having good food, the African environment is attractive because the climate is calmer, which causes African people to be beautiful and have softer skin than other continents. If you consider the African environment, it is an environment that encounters rain frequently, but also far from encountering a lot of rain to meet the sun with great calmness, the sun that does not hurt because many deserts are not found in Africa, but are found in other continents. Look at the many attractions found in this video. These are pots that are found only in Africa, but apart from being stuck in a pot, he uses it to move. It is a natural handle. He cuts a tree with two horns and holds the pot while moving maize grain that is very nutritious for men. But this grain is famous for children so that they can gain intelligence and women to find the strength to work. It should be remembered that in Africa, women do most of the housework.
And men go to find income to meet the family. Welcome to our channel to learn many things. We ask you to comment and let us know under we will see what nation will happen.